Mwanamke unapojistiri ndivyo uwepo wa Mungu kwako unaongezeka, ndivyo uwepo wa Mungu unazidi kwako. Kwani unafikiri kwa nini wanawake wengi wanakufa kihuduma? Yaani unakuta ni mwombaji lakini anapotea potea, alikuwa muonaji, alikuwa mfungaji, alikuwa kuna vitu alikuwa anafanya kwenye ulimwengu lakini vimededi, vimededi. Vimekufa kwa sababu gani? Mpendwa, mimi sio mimi nasema, ni Mathayo anasema mtu amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Chochote ambacho kimezini kimetiwa unajisi, kimechafuliwa. Unajua ubaya wa uzinzi nini? Roho ya uzinzi, yani mtu anapokuwa anafanya vitu, iwe unafanya manually, iwe unafanya physically, maanake vinakutia, vinaua, inaua ndani. Mbona siku hizi jamani, mimi nikitoka tu kidogo nikienda nikirudi nimechoka, yani niko hoi, kuomba siwezi. Zile huduma ulikuwa unafanya zinaanza kufa one by one, one by one, kibali kinapotea, unabaki wa kawaida tena, huwezi kuomba kwa sababu ulikuwa hujaifanya machuno yetu. Unavaa kipensi kimefika hapa na kinani fulani, umekata katamavi huku, maziwa yamemwagika huku hivi. Najiuliza, hivi watoto wenu huwa wanawaonaje kule nyumbani? Mimi najiuliza watu tunaokutanaga nao kule barabarani huwa wakitoka huku nyumbani hawaoni wana watoto wadogo? Hata kama wana watoto mkubwa kama mimi. Leo namuona mama wangu ametoka na kimini, ametoka na kijinsi kimembana, mama naye anaenda mjini. Sasa je, najiuliza, je, huwa au mume wako huwa mume akwambii mke wangu hichi kitu kimekuacha vibaya? He! Ndio mkiambiwa mnaruka kama tishi. Kama umechoka sema. Sasa wote mmechokana, wewe kizee, yeye kizee, na anachoka mwenzie. Lakini mimi nafikiri kwamba kabla hatujatoka kule nyumbani huwa tunakaguana kwamba vipi hapo, imekaa sawa? Hapo umependeza mke wangu, hapo umependeza mume wangu. Ila sasa wanawake hatupendi kuwaambia sana mmependeza, kwa sababu ukishamwambia mwanamke umependeza, kesho atatamani apate new brand. Unampotezea. Unampotezea. Hiyo ni